Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Ukonga, mtaa wa Mwembe Madafu. Niko na mjumbe, wametoka kwenye kikao cha ulinzi. Karibu sana mjumbe, unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Uswege Mwasoni, mjumbe shina namba 14. Tumetoka kwenye kikao alichotuita mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kubwa sana ilikuwa ni ulinzi shirikishi. Tumepewa maagizo, tukawaagiza wananchi kwamba ulinzi shirikishi kama ulikufa, ina maana kwamba tuufufue. Na programu ambayo amepanga mwenyekiti ni kwamba ataleta vijana ambao tutakuwa nao sisi wajumbe, tunazunguka nao kwenye ulinzi.
Ina maana siku za nyuma kulikuwa hakuna ulinzi mjumbe?
Kulikuwa na ulinzi, lakini sasa kuna sehemu zingine kulikuwa na ulinzi, sehemu zingine kulikuwa hakuna ulinzi.
Ni matukio gani makubwa ambayo mmewahi kukutana nayo kabla ya kuwepo huo ulinzi shirikishi?
Matukio ya siku za nyuma kabla ulinzi, kama kwangu mimi ulinzi umeanza toka 2016. Ninao mpaka sasa hivi, lakini matukio yalikuwa mengi sana ya kukaba, maana mimi naishi kuvuka reli. Kwa hiyo ilikuwa na ukabaji, kuuawa watu nini, lakini sasa hivi toka tumeanza 2016 hakuna mauaji yoyote, hakuna ukabaji, ndio tunaendelea. Kwa sasa hivi tumekuja kupanga mikakati mipya ili tuimarishe zaidi ulinzi.
Nini wito wako kwa wajumbe wanaokutazama kupitia WEMU Online TV?
Ni ushirikiano kati ya wananchi na wajumbe na walinzi shirikishi.
Karibu sana mjumbe, unaitwa nani na unatokea shina namba ngapi hapa Mwembe Madafu?
Naitwa Adam Kasaba na shina namba 6 katika ambayo lipo maeneo ya Mzambarauni.
Hali ya ulinzi ikoje kwa sasa?
Hali ya ulinzi kwa upande wa Mzambarauni, Mzambarauni chini na Mzambarauni juu ni shwari, ila sasa kikao kilichopo sasa hivi hapa ni kwa ajili ya kuunganisha mashina yote ambayo yapo ambayo hayakuwa na ulinzi, pia vile vile na kuweka usawa, kupata nguvu zaidi ya ulinzi shirikishi kwenye mitaa yote ya Mwembe Madafu.
Ni matukio gani makubwa ambayo yamewahi kutokea labda?
Matukio ambayo sasa hivi tumeanza kuyashughulikia ni pamoja na baadhi ya watu ambao sio wa Tanzania wema. Siku moja tuliwakamata pale shuleni, shule ya msingi Mzambarauni, wakiiba nondo kwa kushirikiana na mlinzi ambaye alikuwa kwenye shule ya sekondari, lakini tulifanikiwa kuokoa zile nondo, alafu wale waizi wale wakatukimbia kwa sababu nguvu ilikuwa ndogo. Kikao hiki kitakuwa na nguvu endapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa akishirikiana zaidi na wale wajumbe wa mashina pamoja na wale ambao watakaochaguliwa kuingia kwenye ulinzi shirikishi. Vile vile ametamka mwenyekiti wa mtaa kwamba tutafute vijana ambao wanaweza kaingia kwenye moja kwa moja kwenye nini, kwenye mafunzo ya mgambo ili waweze kuwa nadhifu zaidi na wakiwa na uwezo wa kufanya kazi ya ulinzi hasa upande wa Mwembe Madafu.
Mtazamaji, kikao hiki kimemalizika maeneo haya ya mtaa wa Mwembe Madafu, kata ya Ukonga. Yupo mwenezi mahali hapa. Karibu sana mwenezi.
Asante.
Mtu akisikia mwenezi, hebu jitambulishe kwa uzuri kabisa.
Ni katibu mwenezi itikadi, siasa na uenezi tawi la Mzambarauni. Kwa majina naitwa Idari Ismaili Hasani.
Ndio.
Actually, kikao cha leo kilikuwa ni maelekezo kutoka kwa serikali ya mtaa na uongozi wake kwenda kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Mzambarauni na tawi la Mwembe Madafu. Huu lilikuwa ni swala la ulinzi na usalama. Jinsi gani sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Madafu amekuja na strategy mpya za kuimarisha ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Si kwamba tulikuwa hatuna ulinzi, hapana. Ulinzi ulikuwepo, lakini amekuja na strategy mpya sasa ambazo ni nzuri na bora zaidi katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama katika mtaa wetu unaimarika. Actually kuna matukio mengi ya uhalifu yamefanyika katika mtaa wetu na nina baadhi ya reference. Nikichukua tukio la juzi juzi tu mwezi huu tarehe za katikati hapa maeneo ya Mzambarauni pale hospitali ya Kitonga kuna uchochoro, matokeo ya uhalifu ya ukabaji yanaendelea na vijana wametajwa ambao wanafanya matukio eneo lile. Tulitoka kama uongozi tukaenda tukaona pale chifu ofisa wa pale, tukaongea naye kikao kidogo, tukaenda naye mpaka kwa mjumbe shina namba 9 ambaye ndio mwenye eneo lake, pia tukaongea naye. Uzuri ni kwamba vijana wanafahamika na wale ulinzi pale wamewa identify, wanaendelea kuchunguzwa na kutafutwa Ili kuwaweka kizimbani na kuimarisha ulinzi katika eneo hilo. Swala la ulinzi si swala dogo au swala la mtu mmoja. Kinachohitajika ni ushirikiano baina ya sisi sote na wakazi wa eneo husika. Sasa kutoa ushirikiano katika serikali na sisi wenyewe, kwa sababu dhana ya ulinzi inaanzia na wewe mwenyewe, kushirikiana na serikali. Tutoke sasa kwa nguvu kubwa kwa maelekezo hayo aliyotoa mwenyekiti kwenda kuunda kikundi ambacho kinaweza sasa kikaimarisha ulinzi na usalama katika maeneo. Actually ni kweli kwamba ku strong size, kuongeza nguvu kabisa ya ulinzi katika eneo letu si kwamba linakuwa lina share, hapana. Naweza nikasema weakness kubwa ipo katika sisi wenyewe viongozi, kwamba tunapopeana maagizo sasa tutoke tukaunde vikundi, kuna baadhi wanaenda wanaunda na wanafanya kazi hasa, kuna wengine hawafanyi nini, hawaundi. Sasa kwa hii rai ya leo, na tumeshaelekeza katika vikao vyetu vya mikutano ya wanachama wote, na tumeshawaelekeza wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Sasa ni swala hili kulichukulia serious, kuondoa haya majanga na ikawa dawa au mwarobaini kabisa wa kucement au kusakafia kabisa masuala ya uhalifu katika mtaa wetu.
Kwa majina naitwa Nikuswiga Rebias Mwamasage, ni katibu tawi wa Mwembe Madafu pia Chama cha Mapinduzi. Kikao cha leo kimekwenda vizuri, mabalozi wameitikia wito na ripoti waliopewa, taarifa waliopewa kutoka kwa viongozi wa juu na kupitia kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, wameahidi wataifanyia kazi, wameahidi, na kwa kweli mimi nikiwa kama mtendaji wa tawi watafanya vizuri. Maagizo ndio jambo la msingi. Chama kinashirikiana na serikali, mabalozi wanashirikiana na serikali, chama kipo kazini na wote kwa pamoja tutashirikiana vizuri kuisapoti serikali yetu kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ambaye bado yuko madarakani. Tutampa ushirikiano usiku na mchana kama alivyosema.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni serikali ya mtaa wa Mwembe Madafu Ukonga, na tupo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, na leo amekuwa na kikao kizito na wajumbe wa mashina ambao umewasikia hapo, wamezungumza mambo mengi na mikakati mipya aliyokuja nayo mwenyekiti kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtaa huu. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Mbaraka Salum Mohamed, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwembe Madafu katika kata ya Ukonga. Kweli siku ya leo nilikuwa na kikao na wajumbe wa mashina, tunasema wajumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo leo nilikuwa na kikao kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya ulinzi shirikishi, jinsi gani tunakwenda sasa katika kumaliza mwaka. Katika siku zote tunakwenda kumaliza mwaka, kunakuwa kuna matukio ya kihalifu sometime, lakini vile vile tunakwenda kumaliza mwaka, kuna watu wengine wanapanga kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo tunapofika kipindi kama hichi, tunakuwa tunajielekeza zaidi kwenda kwenye ulinzi na usalama, kuimarisha, kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika mitaa wanakuwa salama. Kwa hiyo leo niliwaita wajumbe na kuambia kwamba nataka kila balozi katika eneo lake, moja, anielezeshe maeneo hatarishi katika shina lake. Unamkuta balozi wa nyumba kumi anaishi katika anapokaa nyumba ya kwanza ama ya pili, unakuta kuna kijiwe pale cha pombe, cha bangi, cha vijana wanakaa. Kwa hiyo moja, nimewataka mabalozi wanielezeshe maeneo yao hatarishi. Lakini pia kuna maeneo ambayo yana uhalifu. Unakuta usiku unapokea taarifa, bwana kuna mtu kakabwa, si kwa nani, si bonde fulani. Kwa hiyo nimewambia mabalozi watoe ushirikiano kunitajia maeneo hayo hatarishi ili kuhakikisha tunakwenda kuvamia maeneo hayo na yanakuwa salama. Kwa hiyo mfumo mimi niliokuja nao katika ulinzi ni shirikishi ni mfumo ule ule ambao siku zote tunafanya katika ulinzi, ila mimi nimeboresha. Kuna vijana ambao walikuwa katika mafunzo ya miezi 6 ya jeshi la akiba la mgambo, ambao na mimi kama mwenyekiti nilishiriki katika mafunzo hayo. Baada ya kushiriki mafunzo hayo nimemaliza hiyo kozi na tayari mimi ni askari wa jeshi hilo. Kwa hiyo nimeona ni kuungana na vijana wenzangu wale wote tuliopiga mafunzo yale katika miezi 6, ni kuwataka sasa kuja katika mtaa wa Madafu kufanya kazi ya kuhakikisha tunaondoa vikundi hatarishi na tunasafisha mtaa kuwa salama. Baada ya kusafisha kwa mtaa kuwa salama, Na katika mtaa wetu, kuwataka vijana kwenye mtaa wetu nao ambao walikuwa wanashiriki ulinzi kinamna moja ama nyingine, nao kuwapeleka katika mafunzo ya jeshi hili la akiba kwa ajili ya kuwafiti na kuhakikisha nao pia wanakuja kulinda kwenye mtaa. Kwa vile vikundi vilikuwa vinafanya ulinzi kwa hali ya hapo mwanzo, wale vijana hawana mafunzo ya aina yoyote. Mimi sasa nimewaomba wale vijana wanaolinda wote kukutana nao kwenye kikao, kuambia mabalozi wanikusanyie vijana wale waniletee. Ambaye ana mafunzo tutampeleka kwenye mafunzo. Akirudi na mafunzo yale, hakikishe anashiriki katika ulinzi na usalama kwenye mtaa wake husika anapoishi. Maana yake itamjengea yeye uwezo mkubwa wa kusimamia jukumu lake kama askari katika mtaa wake, kulinda watu wake. Najua askari mzuri analinda eneo lake. Kwa wewe kijana huko mtaani una shughuli yoyote unazurura zurura. Mimi mwenyekiti kwa serikali ya mtaa nimeweka bango hapa ofisini la kukusanya kijana yeyote ambaye yuko tayari kujiunga jeshi la akiba aje ofisini. Sawa, nitamsaidia na ataenda kujiunga na jeshi. Lakini mimi kuwataka vijana hao kwenye mtaa, ndio maana nimeleta mabalozi wakanitafutie vijana hao ili wahakikishe tunakuja kulinda mtaa wetu kwa pamoja na kuwa salama. Tumepokea malalamiko mengi kwa wananchi. Wananchi wanasema hivi, vijana ulinzi shirikishi ambao wanalinda mwenyekiti ndio vijana hao hao wahalifu, wanatoa information. Kitu hichi nikaenda mbele kukifikiria na kurudi nyuma, lakini kina ukweli kidogo, lakini kidogo kina ukakasi. Sasa vijana hawa ambao wamepitia mafunzo ya jeshi la akiba, hawa wana mafunzo pia, wameapa kisheria, kikatiba, kikanuni. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kudhibiti wahalifu kwanza na mafunzo, lakini pia wana nidhamu, wana uzalendo, wamefundishwa, hawezi kuwa wahalifu. Kwa hiyo nimeona nitumie jeshi hili kwa ajili ya usalama kwenye mtaa na kuondoa malalamiko ya wananchi kusema vijana wanashiriki ulinzi shirikishi ni wahalifu, pia wao ni wezi, mwenyekiti au pia wanashiriki vitu kama. Siamini askari waliopata mafunzo ataenda kufanya vitu hivyo vya ovyo. Na ndio maana mabalozi wanasema kwamba mwenyekiti amekuja na mfumo mpya wa ulinzi. Ni kweli nilikuwa siko ofisini zaidi ya miezi 6. Mimi hapa ofisini nina miezi 6 sijafika, lakini nilikuwa katika mafunzo ya jeshi la akiba, nimemaliza, nimekuja ofisini. Kuja ofisini nimewaita mabalozi kwamba kwanza kuwataka wanisamee kipindi cha miezi 6 kwa kuwaniona, wanisamee na wale wananchi ambao walikuwa wanakuja wananikosa, wajue kwamba mwenyekiti alikuwa katika mafunzo ya jeshi la akiba na amemaliza, sasa amekuja kuwatumikia na kuwalinda. Nimekuja wananchi kuwatumikia na kuwalinda, na sasa ni askari niliyokomaa. Asanteni sana. Nimechunguza na kupeleleza, kuna vitu nimevigundua, nimebaini. Wahalifu wengi wanakwenda kufanya uhalifu katika eneo ambalo kuna mtu ambaye anatoa michongo au anatoa taarifa. Hata vijana wetu kwenye mtaa wanakuja vijana wao kutoka maeneo husika, Gongo la Mboto, Chanika, Vingunguti, watu wanakuja katika mtaa. Wakija katika eneo letu, wale vijana wanawapokea, wanakaa nao, wanafanya stari zao, wanakunywa pombe, sigara, sijui au sio. Baada ya hapo sasa wanapanga wizi. Yule kijana ambaye anajua nyumba ile kuna bwana Mbaraka ananifahamu, aendi. Anamwambia pale kuna mshikaji ananifahamu, ukienda wewe mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo anaenda kufanya tukio mtu ambaye hafahamiki, lakini akilindwa anafahamika. Kwa hiyo usiku wanakaba kwa kutumia huyu mimi namjua, mkabe wewe. Umeelewa vizuri? Mkabe wewe. Huyo tumkabe wote hapa. Kwa hiyo sasa nilichokiona ni kusafisha mtaa. Alafu kila mtu aishi katika eneo lake. Wewe ambaye unaishi Gongo la Mboto, umekuja hapa, umefuata nini? Umefuata jamaa yako, unaishi gani? Si ndio? Hivyo vitu ambavyo ndio nimekuja kuvisimamia, kuhakikisha mtaa unakuwa salama na kuto kumsingizia mtu, kumuonea mtu. Unajua kuna kuoneana, unamkamata mtu, unampa kesi sio ya kwake, anaenda jela. Sio hivyo. Tukiwepo na ulinzi shirikishi katika mitaa yetu, tutapata wale wahalifu sahihi na sio wale ambao wa kubomba bomba, wa kusingiziana. Hapana. Usiku tutakukamata, unatoka wapi, unakwenda wapi, tunakusachi, unapanga, una kisu, wewe mhalifu. Hichi kisu hichi cha nini? Tutakuchukulia hatua.